Shughuli za matibabu katika kaunti 7 nchini zimerejelea hali yake ya kawaida baada ya wauguzi waliokuwa wanagoma kusitisha mgomo wao. Kaunti hizo ni Mandera, Vihiga, Tharaka Nithi, Nyandarua, Nyeri, Kitui na Kiambu. Wauguzi hao wameweza kusitisha mgomo baada ya serikali za kaunti hizo kukubaliana na wauguzi wao jinsi watalipwa marupurupu ya utendakazi na yale ya sare kama walivyotia saini mkataba wa maelewano mwaka 2017. Lakini hali ni tofauti katika kaunti za Pokot Magharibi, Kisumu, Nairobi, Kisii, Taita Taveta, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Wajir.
We want to say the strike is still active in 8 county governments. These 8 county governments are 1 West Pokot, Kisumu, Nairobi, Kisii, Taita Taveta, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, and Wajir. Our mothers and the children are the ones who suffer a lot when we go on strike, and therefore they should lead by example. Kenyan people in those counties have given them a responsibility to offer an alternative leadership. And therefore, let them not let down the women of this country. Let them lead. Why can't they copy from Honorable Mutua of Machakos? Why can't they copy from Honorable Obado of Migori? Why can't they copy from Honorable Joho of Mombasa and Baba Yao? We have counties that we have suspended the strike. And these counties that we have suspended the strike is Mandera number 1. It was suspended on 1st of February. Vihiga is number 2. We suspended on 29th of January. Tharaka Nithi is number 3. We suspended on 1st February. And yesterday, Nyandarua was on strike and we called it off. Nyeri was suspended yesterday. Kitui has also been suspended yesterday, and Kiambu. So we have 7 county governments that the strike has been suspended.